Inawezekana Harmonize akashindwa kabisa kupata kiki kwa Kajala Masanja, na hii imetokea baada ya Kajala Masanja kutoonekana kurespondi vyovyote vile kwa kile ambacho anakifanya Harmonize, na hii inawezekana ikatoa tafsiri ya maswali mengi ambayo watu wanajiuliza sasa hivi. Harmonize inawezekana kabisa mziki wa Bongo Flava umemshinda na badala yake anatafuta kiki ambazo zinaweza zikambusti katika matamasha yake ama kile ambacho anakifanya kwenye mziki wake, na hii inaweza ikawa mbaya sana kwa Harmonize kwa sababu wakulungu wenyewe wanasema mwaka 2021 asipojiangalia vizuri kabisa basi anaweza kafeli kimuziki. Asante sana, naitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe right now. Asante pia kama una like pia na kucomment. Inaruhusiwa kizazi kabisa. Hakikisha una share na washikaji zako kila siku waweze pia kunao kupata zile update zote kali na mastori yote makali ya kiburudani, alafu inakuwa nzuri tamu safi OG. Share ili nao waweze kuenjoy kile ambacho unakuwa unakitazama muda huu hapa kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Ebana, unapozungumzia miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kinoma nchini Tanzania, hutaacha kumtaja Harmonize. Lakini wakulungu wenyewe wanasema kwamba siku zote mtu akisifiwa sana basi kichwa huwaga kinatuna, na mwisho wa siku anasahau kile ambacho kimemleta kufanya kitu. Yaani anazungumzia kwamba siku zote mtu ambaye anaendekeza sana kiki basi huwa anafeli kimuziki. Na hii imetokea kwa Harmonize, CEO wa Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia Konde Boy. Na baada ya yeye kutaka sana kiki kwa Kajala Masanja, basi Kajala Masanja yeye hajaonyesha chochote kile ama kujibu chochote kile kutokana na kile ambacho anakifanya Harmonize. Harmonize alitegemea labda Kajala naye atarespondi vizuri ama naye atamzungumzia Harmonize vibaya, ili mradi tu basi Harmonize naye apate kiki kwa ajili ya matamasha yake ambayo anafanya, lakini imekuwa tofauti sana kwa Kajala kwa sababu mpaka sasa hivi amekaa kimya, na ukimya wake ndio unamfanya Harmonize kudondoka kabisa na kufeli katika kile ambacho alikuwa anakitegemea kwa muda mrefu kidogo. Na hii imetokea baada ya Harmonize kuweka profile yake picha ya Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani ile DP yake ya Harmonize amemweka pale Kajala Masanja, picha ya Kajala Masanja, na aliiweka mara ya kwanza akaitoa, lakini pia amerudisha tena, na hii inaonyesha dhahiri kabisa kuna kitu ambacho anakitafuta. Yaani labda Kajala Masanja azungumze chochote kile, ili mradi basi iwe kiki ambayo inaweza kambusti kufanikisha kile ambacho anakifanya muda huu hapa mjini. Na hii imekuwa tofauti kwa sababu inawezekana mshikaji kiki zake zikawa za kutengeneza yeye mwenyewe na zikawa sio nzuri sana, lakini pia zikawa hazimbusti sana. Na nikukumbushe kwamba hizi kiki mara nyingi kuna kiki ambazo zinakuja zenyewe, lakini kuna kiki ambazo unazitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo Wakulungu akasema kwamba kiki za Harmonize anazitengeneza mwenyewe, tofauti na zile kiki za Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kiki zake zinakujaga zenyewe. Nazungumzia kiki ambazo zilikuwa zimetokea hapa wiki mbili ambazo zimepita kuhusiana na sakata zima la Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul pamoja na Ricardo Momo, ukimhusisha pia na Queen Darleen. Basi zile ni kiki ambazo zilikuwa zimekuja zenyewe. Hata pia ujio wa Tanasha Donna pia tunaweza tukasema kwamba ni kiki pia ambazo zinakuja zenyewe tu, lakini Harmonize kiki zake zinaweza zikawa anazitengeneza mwenyewe kwa ajili ya kuboost kitu fulani na kufanikisha kitu fulani. Kwa hiyo washikaji wakasema kwamba Harmonize inawezekana mkubwa sana kwa kile ambacho anakifanya kisimpe mafanikio, kutokana na watu washamshtukia right now kuhusiana na kile ambacho anakifanya, na watu wanasema kwamba Harmonize miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao pia ni waongo kinoma noma, kwa sababu Harmonize aliwahi kutuambia kwamba anamiliki msanii wa Nigeria na ambaye ni msanii mkubwa sana kule Nigeria, lakini mwisho wa siku tunamwona yule msanii mpaka sasa hivi kazi ambazo anazitoa hazina ile nasema logo ya Konde Gang Music Worldwide, lakini hata pia namna ambavyo anakuwa anaimba wala hahitaji hiyo lebo. Kwa hiyo inawezekana mkubwa sana Harmonize akawa anadanganya watu ama anadanganya kile ambacho anakifanya. Lakini pia nikukumbushe, Harmonize mwaka jana aliahidi kufanya tamasha la mwezi wa 11, na tamasha kubwa sana ambalo alikuwa analipromote kinoma noma, na akasema tamasha hilo litakuwa na wasanii wengi kinoma noma, lakini pia wasanii wa nje ya nchi watakuwa wengi. Lakini mwisho wa siku mpaka mwezi wa 11 unafika, Harmonize hakuwa na show yoyote. Kwa hiyo washikaji pia wakanoti hilo na kusema kwamba Harmonize ni mshikaji fulani hivi ambaye anapenda kiki kinoma noma, na hususan kwenye hili swala la Kajala Masanja. Na inawezekana ikatoka hapa ikaja tena kiki ya Jacqueline Wolper, kutokana na mshikaji yeye anatafuta kiki kwa ajili ya kubusti ile tour yake ambayo anaifanya right now kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Lakini pia watu wakahusisha kwa nini anapofanya tour anamhusisha pia yule mtoto wake Zuu. Inawezekana pia Zuu naye amewekwa kwa ajili ya kutengeneza kiki ambayo itambusti mtu mzima Harmonize. Na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana.
Zuu pia ni mtoto wake, si ndio? Na amesema kwamba Zuu ni mtoto wake na amemuintroduce. Sasa kwa nini anakuwa anapenda kutembea tembea naye vile na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo hii imetokea baada ya Harmonize kumuona Diamond Platnumz akiwa anacheza cheza na mtoto wake, namzungumzia NJ, na basi Harmonize naye akasema kwamba isiwe kesi, ngoja na mimi pia nivimbe kwa namna yangu, kwa sababu kila mbuzi huwa anakula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo Harmonize alikula urefu wa kamba yake kwa kutembea na mwanae Zuu, na katika tour yake karibia sehemu zote huwa anatembea na mwanae, na inaonyesha ishara fulani hivi ya upendo. Lakini muda mwingine washikaji wanatafsiri vingine na kusema kwamba mshikaji anatembea na yule mtoto kwa ajili ya kutafuta kiki, lakini pia mama mtoto yule mpaka sasa hivi hajawekwa hadharani. Kwa hiyo hii inaweza ikawa mbaya pia, lakini pia watu wanajadili kuhusiana na mahusiano yake kati ya yeye na Sara ambaye alikuwa ni mpenzi wake kabisa wa ndoa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mambo ni mengi, kwa nini Sara yuko wapi muda huu hapa, na mambo kwa nini kuna ukimya, na chanzo ni nini kabisa cha kuvurugika kwa mapenzi yao. Kwa hiyo maswali mengi sana watu wanajiuliza, lakini pia nikwambie kwamba inawezekana Harmonize kile ambacho anakifanya inawezekana kikaa kizuri kibaya, lakini H Baba akawa anakishadadia. Yaani anazungumzia H Baba ni miongoni mwa watu ambao wanashadadia chochote kile ambacho atakifanya Harmonize, kiwe kizuri kiwe kibaya, kutokana tu na namna ambavyo anamkubali mshikaji. Na nikukumbushe tu kwamba H Baba kwa siku za nyuma aliwahi kumdiss Mama Dangote, lakini pia aliwahi kuedisi familia kwa Diamond Platnumz. Nazungumzia kwamba chochote kile ambacho anaweza akakifanya Diamond Platnumz basi anaweza akakidisi. Kutokana na kuna siku kuna issue ya Diamond Platnumz kuhusiana na ile nyumba ambayo amepanga na issue za kodi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo H Baba akamdiss na akasema kwamba Harmonize akamsaidie mtu mzima Diamond Platnumz kulipa ile, wanasema kulipa ile kodi ambayo anadaiwa, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao ametaja mshahara wake kwa mwezi na akasema kwamba zaidi ya milioni 200 huwa zinaingia katika akaunti yake. Kwa hiyo inawezekana kwamba yeye sio mtu wa kawaida kinoma noma, ni kama vile ambavyo anakuwa anamfikiria. Kwa hiyo hizo hapo ni update ambazo nimekusogezea siku ya leo, alafu nakuwa ni nzuri tamsafi OG. Hakikisha kama unashare na shiji zako kila siku waweze kupata zile update zote kali za kiburudani, pia waweze kuenjoy kile ambacho unakuwa unakitazama nawe, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Yani kushare ni kitu muhimu kabisa, hakikisha usiwe mchoyo, kwa sababu uchoyo ni dhambi, na siku zote unaambiwa kwamba kizuri share na mwenzako. Kwa hiyo hiki ni kizuri, share na mwenzako, alafu mnakuwa mna enjoy kinoma noma. Hakikisha umesubscribe kupitia Kim Media, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo unapata update zile zote kali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tam burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG 2021. Usiwe mchoyo, hakikisha una share na shiki zako waweze kutazama kile ambacho unakitazama muda huu hapa, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mpango mzima na mchongo mzima, hakikisha umesubscribe kupitia YouTube account yetu pale, nenda kwenye alama ya kengele kama hujasubscribe, bonyeza pale.